Cha Matala kinapatikana takriban kilomita 142 kutoka Karatu mjini, ndio unakipata kijiji hichi. Na sisi timu ya uendeshaji wa halmashauri tumekuja kukagua miradi mbalimbali ambayo inafanyika hapa, na kwa kuanza tumeanza kuangalia ili bweni la wasichana ambalo linataka kutumika kwa ajili ya sekondari yetu hii ya Matala. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Karatu, kwanza tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya hasa katika kijiji cha Matala. Kwa mwaka jana peke yake kijiji hiki kiliweza kupata takriban shilingi milioni 511.5 za ujenzi wa shule ya msingi, lakini pamoja na ujenzi huu wa sekondari ambayo tumeanza na mabweni na madarasa mawili chini ya OPEC ya awamu ya nne ambayo thamani yake ni milioni 163. Sisi tunamshukuru sana rais wetu, lakini pia niwapongeze mafundi ambao wanafanya kazi hapa, wananchi wa kijiji cha Matala kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini pia kujitolea kwao nguvu kazi kwa ajili ya kuendeleza miradi hii. Rai yangu mimi kama kiongozi wa halmashauri ni kuhakikisha tunasimamia miradi hii ikamilike kwa wakati, lakini pia mafundi, fanyeni kazi zenu kwa weledi na juhudi kubwa na kujituma, ambayo tumewakuta asubuhi hii tayari nyie mko site mnaendelea kujituma, lakini na wale wataalamu wetu ambao wako huku katika kijiji hichi, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji naye pia endelea kuhamasisha watu kwa ajili ya kusimamia miradi hii ili iweze kutoa tija. Tunafahamu tuna changamoto kubwa ya watoto wetu hapa kutembea takriban zaidi ya kilomita 30 kwenda kufuata shule ambako iliko ya sekondari, lakini mradi hii ikikamilika, basi itaondoa hadha hiyo ya watoto katika kijiji cha Matala kwenda kufuata elimu ya sekondari kwa umbali mrefu kwa kiasi hicho. Serikali yetu ya awamu ya sita ni sikivu na imeamua kujitolea katika kuendeleza miundombinu mbalimbali hasa katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tuendelee kusimamia miradi hii ikamilike, watoto wetu waweze kuanza kusoma elimu ya sekondari katika kijiji hiki cha Matala.
Halmashauri ya wilaya Karatu ni miongoni mwa halmashauri saba za mkoa wa Arusha zinazotekeleza miradi ya OPEC awamu ya nne kupitia TASAF. Halmashauri ilipokea jumla ya shilingi milioni 163,116 tarehe 5 mwezi wa 4 2024 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana. Ujenzi ulianza tarehe 1 mwezi wa 8 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 1 mwezi wa pili 2025. Ujenzi upo hatua ya ukuta. Changamoto: mchango wa jamii kutokutolewa kwa wakati. Uhamasishaji uliendelea kufanyika kwa viongozi wa kijiji ili wananchi waweze kuchangia. Pili, wananchi kutokushiriki kazi za mikono kwa ajili ya kusaidia fundi. Utatuzi wake ni timu ya wataalam imejaribu kuhamasisha, lakini bado wananchi wamekuwa wagumu kujitoa, hivyo mafundi kufanya kazi za ufundi na za nguvu kazi. Tatu, mvua za msimu wa vuli kusababisha vifaa kuchelewa kufika eneo la mradi.